Songea TV.
Katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka 2020, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma iliokoa jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 554,642,000 na shilingi 17,000 kutokana na chunguzi mbalimbali ambazo zinaendelea. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi 498,352,788 na senti 81 zimeokolewa kutokana na uchunguzi unaoendelea katika vyama vya kuweka na kukopa, yani SACCOS, wilayani Songea. Kiasi cha shilingi milioni 43,741,228 na senti 95 zimeokolewa kutokana na uchunguzi unaoendelea katika Benki ya Wananchi wa Mbinga MCB na kufanya jumla ya fedha za MCB zilizookolewa ni kufikia shilingi milioni 162. Kiasi cha shilingi milioni 10,868,000 zimeokolewa kutokana na uchunguzi uliofanyika katika vyama vya ushirika AMCOS wilayani Namtumbo, ambapo fedha hizo zimekabidhiwa kwa wakulima waliokuwa wamedhulumiwa mazao. Aidha, kiasi cha shilingi milioni 1,680,000 ni fedha ambazo zimerejeshwa baada ya uchunguzi uliofanyika katika mfuko wa TASAF wilayani Tunduru na kubaini kwamba baadhi ya watumishi walikuwa wakijilipa posho isivyostahili. Kwa hiyo fedha hizo zimerejeshwa serikalini. Kwa upande wa hizi fedha za SACCOS, ni fedha ambazo zilikuwa zinachukuliwa na watu au wanachama wa SACCOS husika kwa ajili ya kama mikopo, lakini hawarejeshi. Matokeo yake unakuta wale wanachama wengine wanaohitaji kukopa hawawezi tena kukopa kwa sababu unakuta SACCOS zinakuwa hazina fedha. Kwa hiyo kazi iliyofanywa na TAKUKURU mpaka sasa ni kurejesha hizo fedha katika akaunti za SACCOS husika ili utaratibu unaotakiwa kufuatwa uweze kufuatwa.
Songea TV.